Hapa mwanangu mnanizonga, siwezi kuimba vizuri. Askari, hebu tulia. Wanangu hasa hapa juu mnazingua, shukeni chini. Wanangu mkizingua mtaharibu show. Najua mnanipenda na mimi nawapenda wanangu, tulizeni fujo. Sawa wauni? Wanangu tulieni tuenjoy. Sawa wauni? Mkileta vurugu mtaharibu show wanangu. Tulieni sasa, usema wa nini? Sawa wanangu? Msinyanyue pipa sasa. Acheni tusikilize sasa tuenjoy. Au mnasemaje wanangu? Wanangu tunalindana wenyewe kwa wenyewe hapo. Ukimwona mtu anazingua unapiga bao. Sisi wote wauni tunajuana huko. Au sio wanangu? Hakuna kubeba pipa, hakuna kubeba kiti, tuna enjoy burudani hapa. Serengeti nawapenda, Mzee wa Bwax nawapenda, tulieni tu enjoy. Wanangu mimi naondoka kama mtulii. Wanangu mmetulia bado? Mmetulia bado?
Baba.
Wewe ndo msanii pekee wa Singeli uliyepata nafasi ya kuperform kwenye jukwaa ya Serengeti Dodoma.
Yeah.
How do you feel now, bro?
Najisikia furaha kupata show kama hii kubwa. Mimi ndo msanii wa Singeli peke yangu. Alafu ukizingatia mimi ndo kwenye show zote za Serengeti, mimi ambapo ndo siwezi kukosa show ya moja Serengeti, kutokana mimi ndo msanii namba moja Tanzania, msanii wa Singeli ambaye naongoza kwa show nyingi, naongoza kwa performance kali, naongoza kwa kila kitu.
Kuliko Dulla Makabila ambaye anajisifia kwamba anafanya show nyingi za serikali.
Sasa unaona vitu vingi vinajieleza. Mimi vitu viko wazi ambavyo na perform. Unaona wasanii tuko watatu, ambao msanii wa Singeli niko peke yangu kwenye show kubwa kama hii Serengeti Vibe. Ni noma.
Mzee Bwax, unapokuja Dodoma mara nyingi huwa unajivunia kitu gani kwa watu wa Dodoma?
Dodoma kwanza napapenda, wakarimu, wastaarabu, hali ya hewa nzuri. Mimi mwenyewe kwanza napenda nikija Dodoma na enjoy, mji uko safi, uko shwari, wana vibe. Yeah.
Ume experience nini kwenye show ambayo umeiona leo umeifanya hapa kwa Dodoma hapa?
Ni show kubwa, show kali. Nadhani wenyewe mmeona pale show nzuri, umeona bwana show kali, nimeua, watu wana vibe, hawana longolongo, masela wametulia. Show kubwa sana, mimi nimependa, nimefeel sana. Yeah.
Sawa. Mzee Bwax anagombaniwa. Yaani kidizimdizimu unajua ile. Wasinza anasema Mzee Bwax ni mtu wa Sinza. Wa Mabibo anasema ni wa Mabibo. Wa Tabata anasema ni wa Tabata. Wa Kariakoo ni wa Kariakoo. Mzee Bwax ni mtu wa wapi?
Mimi kwetu Kigogo. Nimezaliwa Kigogo Ruanga, ndo kwetu. Huko kwingine kote mimi tunaenda tunahamia nini, si unajua zile. Lakini mimi kwetu nimezaliwa Kigogo, mkazi wa Kigogo Ruanga.
Sawa.
Yeah.
Tunaona wasanii wa Singeli sasa hivi mnajitanua, mnapambana kuhakikisha kwamba mziki wa Singeli unafika mbali. Kuna wasanii ambao wamejaribu kufika nje kama Sholo Mwamba amefanya show nje ya nchi. Plani za Mzee wa Bwax, kwa sababu ni legend kwenye mziki wa Singeli, huwezi kumwacha Mzee wa Bwax. Plani zako ni zipi? Unatamani labda kuna siku moja nawe uende nje, upige show China, upige show India, upige show labda Marekani na vitu vingine kama hivyo.
Mimi nimeenda nje, nimeenda India, nimefanya show Uturuki. Umeona bwana, sisi tunashukuru Mungu sasa hivi mziki wetu kidogo unaendelea kuvuka mipaka, tunapewa support na serikali, umeona, tunapewa support na wadau. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu, wadau wazidi kutupa support, tuendelee kwenda mbali zaidi.